Mashaka mama kaondoka kaniacha tayari. Nimeshaumbuka Mashaka. Mashaka Mgaya anaumbuka sasa tayari tena. Mimi nimekosa nini kwa Mungu mimi? Mgaya ana nini kwa Mungu lakini mbona Mungu ananionea Mashaka? Mimi na nini Mashaka mimi? Kwa nini kila kitu kwangu mimi mwenyekiti? Mwenyekiti baba. Mwenyekiti baba kaondoka mimi mwenyekiti.
Kaza moyo, kaza moyo, kaza moyo.
Uka tayari tena mwenyekiti, mimi nakutegemea. Mgaya nakutegemea wewe ujue.
Niko na wewe, niko na wewe, niko na wewe.
Mama tayari kashapata mama na mdogo wangu. Mama kampata mama na mdogo wangu tayari kawapata huko waliko.
Basi Mgaya basi.
Amewapata huko walipo. Mimi familia yako sasa mimi nibaki peke yangu mimi. Tabaki na nani mimi mwenyekiti? Tabaki na nani? Nakutegemea wewe mimi. Usiniache.
Mgaya.
Mwenyekiti usimwache Mgaya.
Mgaya.
Mashaka usimwache Mgaya.
Hebu acha kukufuru basi.
Usimwache nyie huyu. Huyu msimwache nyie.
Acha kukufuru Mgaya basi.
Mwangalieni kwa macho mawili.
Sawa.
Basi pole mwanangu. Pole mwanangu, Mungu atakusaidia.
Mwenyekiti baba, naomba unisaidie mwanao.
Mungu atakusaidia.
Chukua nafasi ya babangu mwenyekiti.
Kaza, kaza. Sisi tuko
Tuko pamoja Mgaya.
Siwezi mwenyekiti. Haki ya Mungu mimi siwezi. Siwezi, siwezi, siwezi. Siwezi, siwezi, siwezi.
Mgaya, hebu msikize mwenyekiti.
Siwezi kujizuia. Mashaka siwezi kujizuia mwenyekiti. Siwezi kujizuia. Siwezi kujizuia. Siwezi kujizuia. Haki ya Mungu siwezi kujizuia. Siwezi kujizuia mimi siwezi. Oh. Nikija kwenu usinifukuze basi nakuomba. Nikija kwako pia usinifukuze, nichukue kama ndugu yako.
Zinduna, ni kweli hichi nachokiona? Ni kweli?
Ni kweli, ni kweli Somoe.
Somoe, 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 wewe, Somoe, Somoe, tayari sasa nishadhalilika Somoe, nishaumbuka Somoe mimi, nishaumbuka tayari.
Basi Mgaya, basi usilie.
Somoe, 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 usimwache Mgaya, usimwache Mgaya akabaki peke yake na wewe. Nakutegemea mwenzio wewe hapo.
Basi Mgaya, nyamaza basi Mgaya. Baba! Baba! Basi Mgaya, nyamaza Mgaya. Mgaya, nyamaza Mgaya.
Usiniache nakuomba. Peke yangu. Usije ukaniacha mimi nikateseka peke yangu, mimi sina familia. Babangu amemfuata mamangu na mdogo wangu tena. Saidieni mimi sina kama naomba unisaidie mimi kama ndugu yako tena. Familia yenu.
Basi Mgaya,
Nakuomba nisaidie kaka. Saidieni. Saidieni mimi.
basi Mgaya.
Mgaya, babako alikuwa mkarimu sana hapa kijijini. Babako alikuwa muungwana, alikuwa ana roho nzuri sana. Sehemu ya pili, babako alikuwa mfugaji na mkulima kwa kiwango cha juu sana. Alikuwa mchapa kazi asiyochoka. Alijenga jina kubwa sana. Sasa na wewe unataka ufate nyayo na nyendo za baba yako. Nataka uwe mchapa kazi, mtu mwenye upendo. Sijui yanakuingia haya au yanaingia na kutoka.
Na kufahamu vizuri sana mzee, na pia niko makini kusikiliza.
Leo nitakwambia mambo ya baba yako yote. Nitakwambia matendo ya baba yako aliyoyafanya hapa kijijini. Kila kitu nitakuweka wazi.
Pole. Pole sana mzee, pole. Pole sana. Samahani sana mzee, Nilikuwa naomba hii habari ungeizungumzia kesho, kwa sababu leo naona hali yako sio nzuri kiafya, hauko vizuri kabisa. Hivyo kesho tukijaliwa utanimalizia hii hadithi. Samahani sana lakini. Sawa.
Sawa.
Basi niko tukapumzike. Ndivyo nitavingiza ndani, viache. Mimi nitaingia navyo.
Mgaya, kesho nitakwambia kila kitu kinachomhusu baba yako.
Sawa, tumombe Mungu tuamke salama.
Utafahamu mengi ya baba yako kesho.
Sawa.
Wakwezi na wakulima hapo walipokutana, maneno waliosema daima halala. Ah. Ah. Imekuwa jambo la heri kweli mwanangu. Unaendeleaje?
Mimi niko vizuri.
Sasa muda mimi sina sasa hivi, naenda zangu shamba. Sawa. Ila nikirudi hapa tuonane. Nataka nikupe habari za baba yako zote. Nataka nikuelekeze mambo ya baba yako yote upate kuyajua leo hii. Nafikiri umenielewa.
Sawa. Sawa. Lakini vipi kuhusu hali yako ya jana?
Mwanangu, maskini anaumwa. Maskini haumwi. Naenda kujitutumua. Maana nikisema niumwe hapa tutakula nini? Kwa hiyo ndo hivyo.
Sawa.
Tena usitoke hapa au kuku baadaye uwafungulie.
Sawa.
Nafikiri umenielewa.
Nimekuelewa.
Na nyumba hii.
Mzee Makonyo. Mzee Makonyo. Sasa yaani wewe mzee unajua wewe una vituko sana. Sasa wewe unaacha nyumbani kwako, nyumba ilikuwa nzuri, iko fresh, unakuja unalala huko maporini kweli? Hebu amka basi tuende nyumbani bwana tukarekebisha nani kule. Kwa sababu nimekurekebishia ule msosi wako ambao unautaka ule. Msosi bomba. Kile chakula ambacho unachokihitaji ndicho nilichokuandalia kile. Amka basi zetu. Sababu mzee mwenzio kule umemwacha yuko mwenyewe. Alafu umekuja una nani unazurisha usiku kucha, mchana na zurura na kutafuta wewe mzee wangu. Wewe umekuja umejilaza huko porini, cheki nzi unavyokung'onga, nini sisimizi amekutambaa, alafu unakuja unalala huko. Wakati mtu wa nyumba yako ile kwa fresh nzuri imetulia. Amka basi tuende nyumbani bwana.
Yako. Majembe umeatupa huko, viatu umetupa, utasema umeelewa sijui umeelewa kilevi gani sijui. Mzee wangu huyu yaani kafurumia kufurumia huko kaja kajibwaga hapa. Sababu alenyewe huyu bwana ana kilo. Kwa hiyo nisaidie kumnyanyua, hebu tumpe viatu aende zake kwa sababu nichomeke hapa hivi. Nisaidie kumnyanyua. Mshike huko. Mshike huko.
Kaka, mbona mzee anaonyesha amekufa?
Wewe mtoto unifahamu mimi? Unifahamu nakuuliza? Huyu mzee kafa huyu. Mtu kama unaweza kafa. Wewe shika adabu yako na kuheshimu najua wewe.
Wewe vipi? Simekuambia mzee amekufa huyu. Huyu mzee amekufa. Hata harufu usikii.
Unasema kweli? Unajua umeongea kweli wewe hapo. Yaani umeongea kweli, unajua kuhusu huyo mzee huyo. Sema kweli. Hadisia baba ile story utakunambia. Hadisia story ya maisha yangu mzee. Kinaambia mzee Makonyo nini kinanihusu katika maisha yangu au nini baba yangu kinamhusu katika maisha yake. Sasa kuna muda kabla hujanihadisia mzee wangu. Alikuwa na habari muhimu sana ya kunisimulia mdogo wangu. Mzee alikuwa na kitu cha kuniambia huyu. Nimeondoka, ungesubiri japo kidogo baba. Ungesubiri kidogo mzee Makonyo, kisha hata ukiondoka sasa. Amka kidogo. Amka mzee wangu. Amka baba, nakuomba. Baba nahitaji kujua story ya maisha yake, mimi nahitaji kujua story ya maisha yangu mzee. Baba yule kanificha, najua kajificha mengi sana. Kanificha mengi mzee wangu. Wewe ndio ulikuwa msaada wangu mzee. Wewe ndio ulikuwa kila kitu kwangu. Wewe ndio ulikuwa unaniokoa mimi katika maisha yangu. Ah. Gaya mimi. Mimi na nini sasa? Gaya mimi naenda wapi sasa? Gaya mimi naelekea wapi mimi sijui. Mungu Baba. Sasa kwa mgeni wa nani mimi sijui. Nitakwenda wapi pia hata sijui naelekea wapi sasa.
Mtu mwenyewe ndio huyu bwana.
Mimi ni afisa polisi, uko chini ya ulinzi.
Sasa nakuwaje chini ya ulinzi kwa kosa gani? Sababu ipi mpaka chini ya ulinzi?
Utajua kituoni kosa lako.
Najua askari, mimi raia pia nina haki. Nataka unieleze nakwenda kituoni kwa kosa gani? Sio mchukue hivi tu, sawa?
Sikiliza bwana, wewe unakwenda kituoni kwa sababu umemdhulumu mpaka mtoto yatima, umedhulumu watu, umehujumu mali zao. Unajenga nyumba kwa sababu ya utapeli. Na kwa taarifa yako ushahidi wote uko serikalini. Twende.
Hivi wewe ndio askari au?
Hakuna maelezo, shaambiwa na nani, twende bana.
Samahani mzee, kwa usalama wako twende kituoni.
Ngoja ngoja ngoja, kile mwenyekiti anazungumza. Ngoja ni kwanza. Ngoja basi niage jamani.
Hakuna kuaga, twende bana.
Jamani.
Mwage nani, twende.
Twende kuaga huko huko.
Jamani, ngoja ni kwanza kaka.
Mimi ngoja nizunguke huko. Ataruka huyo. Anaweza karuka huko.